Pindi mvua inaanza tulikuwa tumekaa hapo sebuleni na mama pamoja na huyu dada yangu. Baadaye mimi nikaenda chumbani na mwanangu nikalala. Baadaye sasa na mama akaja huko chumbani na yeye akasema sogea niko, akalala na yeye. Na huyu dada yangu akaja akakaa hapo. Mimi nikajisahau sasa, yani sikujua hata kilichotokea, nimeshtukia tu nakuja kuzinduka, yupo huyu dada na mdogo wangu. Mimi nikawa najisikia maumivu, mwili ulikuwa yani hauna nguvu. Nikaanza tu kuongea hapo maneno ambayo hayaeleweki. Baadaye sasa nguvu zikaja, ndipo nikazinduka nikaamka. Sijui kilichotokea sasa. Ndo hao wakafariki, mama pamoja na mwanangu pamoja na bibi.
Ilikuwa inanyesha mvua. Baada ya hapo tukaenda saa chumbani kulala. Mimi nikakaa, mama akalala na huyu mdogo wangu na mtoto wake. Baada ya hapo likaparamuka sasa ile nani ile sijui ni nini sasa radi. Baada ya hapo sasa nikajisikia tu na mimi maumivu makali sana, nikaanza kunanili. Na mama akaamka sasa kitandani, akasema mimi nimekufa. Wengine hawaja nanili hata kuamka, mdogo wangu na mtoto wake. Baada ya hapo sasa mimi maumivu yakapungua. Akija sasa huyu mdogo wangu mwingine na baba akasema imekuwaje? Na mimi nikamwambia sasa imetokea hivi na hivi. Baada ya hapo akaenda sasa baba akatoka nje. Akaanza sasa mama kunanili kumpa pumzi. Baada ya hapo hamna tu, kumbe mama ameshaondoka na katoto.
Waliofariki ni watu watatu. Wa kwanza tuseme mama mji ni Maresena Budeba. Wa pili anaitwa ni mama mzazi wa mama mji hapa, anaitwa Mageni Bukoma. Wa tatu ni mjukuu kanaitwa ni Kevin Shedrack. Kevin ana mwaka mmoja na miezi 9. Yule mama mzazi mama hapa, mama familia ana miaka 59, 56. Yule mama ana miaka kama 70.
Tukio hili nililipata muda wa saa 10 jana jioni, nikapigiwa simu na bwana mmoja anaitwa Faustini. Basi nilikuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye tukio. Nilipofika hapa nilikuta watu watatu kweli wameshafariki, watu wazima wawili na mtoto mmoja, wote kabisa wameshakufa. Basi tulishuhudia pamoja na diwani. Kwa baadaye tuliwaita maskari, maskari walikuja na wao wakaja wakashuhudia. Basi kwa nasaha za diwani naye akatoa hapa. Kwa baadaye tuliondoka kwenye saa 2 kasorobo hapa, tukaondoka pamoja na diwani na maaskari. Hili ni tukio ambalo kwa kweli limetusikitisha kwenye kijiji chetu hiki. Ingawaje ni mipango ya Mungu, lakini limeleta majonzi makubwa kwenye familia hii pamoja na kijiji kwa ujumla. Na hatuna cha kusema, basi kwa mpango ya Mungu tunalipokea lilivyo.
Kidogo mic. Zinaonekana, lakini sasa mimi haya hapo ndo zimekaa vizuri. Zinaonekana zote. Haya, Mheshimiwa Diwani, kwa nafasi yako unazungumziaje hili tukio? Anza kwa kujitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Andrea Karamula, diwani wa kata hii ya Kaseme. Kuhusu hii tukio jana, mvua ilinyesha muda wa saa 5:30 asubuhi. Kukawa na miungurumo za radi, lakini kuanzia hiyo saa 5 mpaka saa 11 taarifa zilipata mimi kwamba kijiji cha Kasesa kitongoji cha Idoselo kuna familia moja wamefariki watu watatu na mtu mmoja amezimia. Nikafuatilia hiyo jioni kweli, nikaja nikashuhudia, nikakuta watu watatu wamefariki, watu wazima wawili na mtoto mmoja wa mwaka mmoja na miezi 9. Nikaanza kutoa taarifa vituo vya polisi viwili, Bakilifu na Katoro, ofisi ya DC, mkurugenzi, mbunge wa jimbo hili. Tukaanza hatua zingine. Polisi bahati nzuri wakafika kutoka Katoro, wamefika hapa wakashuhudia na wao tukio, wakataka kuchukua hizo miili kuzipeleka mochari.
Lakini kulingana na mazingira, mwili mmoja ulikuwa umejeruhiwa, tukashauriana kwamba zilale tu hapa kwenye familia ili asubuhi tuendelee na mazishi. Hapa tupo kwa ajili ya mazishi. Ofisi ya mkurugenzi imeweza kutoa fedha ya kununua majeneza matatu, kwa tumesubiri kwa ajili ya mazishi.